Serikali imewataka wadau na wamiliki wa kampuni binafsi kufuata utaratibu wa usajili na urasimishaji wa biashara zao ili kuepuka usumbufu. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana, Amina Makirangi, wakati akifungua warsha ya uhamasishaji wa wadau kuhusu kanuni na dhana mpya ya umiliki wa manufaa ya kampuni iliyofanyika Juni 2 jijini Mwanza.
Tumewaiteni hapa ili basi kuelekezana mambo machache na ya muhimu na ya msingi ambayo yako katika ile sheria. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba leo tumekutana hapa kwa ajili ya kujengeana uwezo ili mara baada ya mafunzo haya tukitoka hapa wote tunakwenda pamoja. Ndio lengo letu la kukutana hapa, sio darasani hapa. Leo ni nyinyi mtatupa uzoefu wenu na sisi tutawapitisha kwenye sheria na kanuni, na baadaye tutafanya majadiliano. Nyinyi uzoefu mlionao tukiangalia na sheria, tukazitazama na kanuni. Lengo la mafunzo haya na warsha hii, tukitoka hapa tunakwenda kuzaliwa upya. Hapa tu nisisitize kwamba niwasihi kwa yale yote mtakayoelekezwa na kwa namna walivyojipanga, ninawaomba mwende mkayatekeleze pasipo na shaka, kwa sababu sheria iko bayana, kanuni iko sawasawa, na miongozo ilishatolewa na utaratibu unafahamika. Na kama kuna wadau mbalimbali ambao hawajatekeleza ili takwa la kisheria na takwa la kikanuni, kutumia hadhara hii nitoe wito kwao kwamba pia hawajachelewa, wawasiliane na mamlaka zinazohusika waweze kuchukua hatua zinazostahili ili na wao waweze kuzingatia sheria. Ningetamani kipindi hiki mambo yaende kwa amani na usalama.
Kwa upande wake, kaimu wa idara ya makampuni na majina ya biashara kutoka afisa mtendaji mkuu wa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, Mainland Rweyemamu, akaeleza dhumuni la mafunzo ya kanuni mpya ya wamiliki manufaa ya kampuni kwa wadau
katika kurasimisha biashara. Na kikubwa cha leo specifically kwa ajili ya warsha ya leo ni kwa ajili ya kutoa mafunzo kuhusu dhana mpya ya wamiliki manufaa. Hii dhana ni mpya, lakini ni dhana ambayo sasa hivi inachukuliwa na kidunia nzima katika kulenga kuongeza uwazi na uwajibikaji katika makampuni. Kwa nini wanataka uwazi na uwajibikaji? Dunia sasa hizi imebadilika, kuna masuala ya fedha chafu, kuna masuala ya kufadhili ugaidi, kuna masuala ya kukwepa kodi, kuna masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kampuni kama kampuni inaweza ikatumika, kwa sababu kampuni ni business vehicle, inaweza kutumika kuficha mambo mbalimbali ambayo sio mazuri kwa nchi na sio mazuri kwa dunia katika kurasimisha biashara.
Konstantini Mtalemwa ni wakili wa kujitegemea na mshiriki katika warsha hiyo, akaeleza juu ya changamoto za kisheria walizokuwa wakikutana nazo awali wakati wakitoa msaada wa kisheria kwa wamiliki wa makampuni mbalimbali.
Katika kazi zetu za utendaji pia mawakili tunaaswa sana kwamba tujiweke mbali na vitendo hivyo. Kwa hiyo tukiwa na elimu ya kutosha, basi swala la usimamizi wa sheria zingine za serikali au za nchi kuhusiana na ulipaji kodi, kuhusiana na kutojihusisha na shughuli za utakadishaji au rushwa, tutavikwepa kwa kiwango kinachostahili au tutakaa navyo mbali kwa kiwango kinachostahili, na wateja tutawapa elimu ambayo ni sahihi kutokana na sheria inavyosema.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Vitus Audax, Nipashe Digital.